Nani wewe usilale uchi. Nani ulale na nguo zako hizo kwa sababu ile nani si shemeji yako.
Ah, sasa mimi habari ya kulala uchi hiyo mimi siwezi kulala kwa sababu mimi sinajua shemeji yangu na tunamchezea mchezo.
Ndio.
Mimi pale ni mwendo wa kulala na majinzi. Navaa jinzi yetu tulionunua kwa Manepawa ile.
Ile.
Nimemodoa imenibana nchi. Au siku zingine nalala tu na kanzu.
Sasa ukilala na kanzu Sasa ukilala na kanzu ndio safi kwa sababu hapo tayari umeenda kwenye habari ya dini, ukivaa kanzu si hautendi dhambi.
najifanya naumwa. Ni kweli. Na hata akiniomba mimi nanyima.
Mbona nikatalia nini kata kata.
Hata kama akanishawishi.
Nyime kwanza, akiendelea kuna nini mpige sokotoa.
Simpi kitu. Umeelewa? Sasa hilo jambo rahisi. Sasa hapo cha kufanya mimi nataka nilinde brand. Si unajua sisi watu wakubwa na unajua sisi marafiki.
Ndio.
Kwenye swala la kuoa hapo. Mimi sitaki kuoa ndoa, yani kila mtu ajue kwamba Duma ameoa. Hamna sababu itaonekana mimi nakuzalisha, atasema Duma amemuoa demu wa Jeranzi. Alafu yule ndo alioachanisha wakati nyinyi mmeachana kwa sababu zenu nyenye na wajui sisi tunatengeneza nini.
Ndumu.
Sasa mimi sababu ya ndumu. Sasa mimi nitachokifanya nitaenda kuongea na Sheikh Omari, alafu nitaenda kumwambia nani pale Faza Mponda.
Mzee Mponda yule.
Nikishamuita tu yeye akiwepo na yule mwanamke na shahidi wake, hapo ndoa ishapita kwa sababu ndoa sio magari, sio boda boda, sijui oni, sio kula wali mwingi, hamna.
imeisha,
Pale mwendo wa chai na maandazi, watu hao wakipitisha hotuba ngoma imeisha, ni kimya kimya.
basi
Yani yule pale hata nani piko hii hatumpaki. Umeelewa? Pale piko hapaki wala nini. Umeelewa? Kwa hiyo nikishafanya hivyo tu anakuwa mke wangu rasmi, ngoma inakuwa imeisha, tunapiga fresh.
Mimi nakukubali.
Kwa hiyo kila mtu inakuwa pale hajui wala nini. Kwa hiyo tunajua mimi na wewe.
Wawili tu basi.
Wiki moja ile futa, yani wewe siku 4 achukue.
Wewe mimi nakukubali.
Sasa mimi nampiga umeme, yani taraka zote namaliza siku hiyo hiyo. Na hakuna kurudia, hakuna nini.
Hata kikomba msamaha usisikilize.
Haina cha msamaha.
Yule wangu mimi wewe so.
Kwa hiyo mwanangu hilo wewe usihofu, hilo limeisha na huyo wewe unanitia mikononi.
Basi fresh.
Mapenzi yatarudi upya.
Baba. Kwanza nani anajua
hilo mwanangu hilo. Sasa hapo cha kufanya mimi ngoja ninsake.
Yule usipate shida wewe, pita tu njia ya kwa Melody hii.
Mitaa ile, mitaa yao ile.
Melody mimi ndo kaniambia yupo tu, hajalania hajapozwa nini, yupo cho.
Basi haina shida.
Wewe pita mitaa hiyo hapo, lazima tu utakutana naye. Malizana naye fresh, pitisha ndoa hiyo.
Haina noma, Fresh.
haina noma mwanangu. Basi fresh, mimi narudi hapa hapa.
Haina noma, lakini sasa sasa kwenye mambo ya mahali hapa inabidi na wewe ni boost.
Sasa kusunduta wewe usiogope.
Wewe ni boost hela ya kwenda kutoa huko kwa sababu mimi sijui nitatozwa shilingi ngapi.
Mimi nitaenda kuchukua hela kwa barani kule, amewekeza ya machungwa yuko cho.
Basi kachote
huko. Kuchukua ile kwa barani hela mimi nakuletea. Wewe Nakuletea una nani?
tumalize. Kwa sababu hapo gharama kubwa ni mahali tu. Mimi mambo ya kula kula watu ubwabwa hamna kualika watu.
Ndio maana Ndio maana nikakwambia kuhusu habari ya hela. Wewe iache kwa sababu barani unaosikia huyu anavyochinya, anavyojua kutunza hela. Kwanza nani?
Kwanza je?
Basi fresh.
Basi mwanangu ile imeisha.
Haina noma mwanangu.
Basi Haina noma, mimi ngoja nimsake.
Nakutegemea mwanangu. Sio?
Yeah.
Fanya hivyo mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Haya haya,
unyama. Sasa Zuu, si unakumbuka nilipokupanga juzi?
Ndio nakumbuka.
Sasa bado hujanyosha maelezo. Mimi nataka nifanye mambo yawe mambo. Yaani mimi nataka nije kwenu, nije nitoe mahali, nikuoe kabisa. Uje kwangu. Mimi nataka nikubadilishe maisha wewe na maisha nyumbani kwenu kule kwa wazee. Sio hivi kama hivi umeachika hivi, jamaa amekuwa Jeranzi amekufubaza hivi, hajui kuhudumia. Umeelewa? Mtoto wa kike hatakiwi hivi, mtoto wa kike anatakiwa ahudumie. So unakuwa na mtu ana kazi ya kuvuta mibangi tu muda wote, bangi bangi, lazima uwe na watu kama sisi. Wewe uone nilivyo hivi. Muone wewe uone kama tunaendana. Sema tu wewe hivi ulivyo amekufubaza yule, lakini wewe mtoto mzuri kabisa, pisi ya kwenda. Mtoto mweusi wa jongoo. Sasa angalia ulivyo. Mimi nataka nije nimalize kwa wazee wenu.
Lakini yule si rafiki yako.
Haina cha rafiki, mapenzi hayana urafiki. Yaani mtu anampenda mpaka mtoto wake. Mtu anamuoa mpaka mtoto wa mjomba wake. Wewe hujawahi kusikia?
Sawa, nimekuelewa. Kama kweli unanipenda utakuja nyumbani.
Kesho kutwa tu mimi naingia hapo nakuja kumaliza kila kitu. Natoa mahali, tunapiga ndoa. Hata kama isiwe ndoa kubwa ile ya kifahari, lakini ndoa kama ndoa, kwa sababu ndoa ni hutuba tu. Tumuita shehe shahidi na upande wako shahidi, tunamaliza fresh.
Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Basi fresh. Mimi nataka nikustiri mtoto wa kike wewe. Baadaye basi. Mzigo wa jeshi huo. Klipa kibabe. Vipi mke wangu tunaweza?
Najitahidi.
Si watu wa maana sana. Watu wa maana sana sasa. Naam afande. Wewe ni mwanajeshi? Hujui kama hizi nguo zimekatazwa sivae raia?
Mbona simu inakata?
Siboya anapiga, Jelanzi anapiga, ndio maana kata. Nataka kuongea nini sasa hizi watu hatujaamka, muda wa kupumzika huu. Hatujaamka sasa hizi. Mimi napokelea tu pekundu hapa.
Oya Duma mnyama.
Oi.
Nakuaje?
Nani tena nani?
Jelanzi hapa, Jelanzi fundi.
Ah, Jelanzi?
Eh.
Ah, nakuja. Jamaa yako huyo. Ngoja nimsikilize. Nakuaje mwanangu?
Wewe vipi nyama?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa vipi? Mbona mapiko osha kujilawa asubuhi asubuhi?
Mwanangu, unajua?
Ndio. Kama kawa. Vipi mbona asubuhi asubuhi?
Leo hapa mimi nimekuja asubuhi asubuhi hapa, nimesema ngoja nijimie bwana huyo asije akawa ameenda mizunguko yake.
Ndio.
Bwana mimi nimekuja hapa kuhusu jambo lile. Jambo lile la nani lile la mke wangu yule. Nimeona wewe hapo sasa muda umepita, tulikubaliana wiki moja. Wewe ulisema hata siku 4, mwisho siku 4. Sasa sasa hizi inaonekana sasa huo mwezi wa pili. Vipi, mbona kama ratiba wewe unaziharibu?
Sasa ratiba mimi naziharibu vipi? Kwani tulipokubaliana si kwamba nitafutie kosa?
Ndio, nitafutie kosa.
Ndio nimwache.
Ndio.
Sasa mimi sijapata kosa. Kila mtego ninao yeye anaruka.
Wewe Wewe bana toka muda ule mpaka leo kwamba wewe hujalipata tu kosa.
haingii kwenye mtego. Yaani kwa mimi hapa, yani makosa nilionitafutia yote mpaka saa hizi na feli. Kila nikimtega hivi mtego ameruka, amekwepa. Kila nikimtega mtego anaruka. Mimi nimemtegeshea hadi hela kudondosha, akaokota usiku akanipa hela yako hii.
Sasa wewe Sasa wewe mnanilio mwache tu, kwa nini lazima mpaka lipatikane kosa?
hapo namwachaje?
Muda, tatizo kwamba muda tulikubaliana wiki moja. Sasa wewe mpaka saa hizi inaonekana miezi miwili na kitu.
Sawa, mimi nimekubali, tulikubaliana muda. Umeelewa? Lakini mimi sijaenda tofauti kwa sababu wewe mtu unaweza kumwacha bila sababu.
Wewe hapa kama unanigeuka useme hapa hapa, kwa sababu mimi na wewe tulikubaliana wiki moja. Wewe ukasema wiki moja hiyo mbali, siku 4 tu yule unamuacha. Sasa inakuwaje hadi leo hii? Saizi huu unaenda mwezi wa pili. Nikikupigia simu unakata, nikikupigia simu unanikatia. Ndio maana mimi nimeamua kuja huko. Mimi huko nilikuwa sitaki kuja huko, lakini mambo yako hayo sikuelewi.
Sasa yaani mimi nashindwa kukuelewa wewe, tunaposhindwa kuelewana. Tunaposhindwa kuelewana, nimekuambia kwamba mimi sishindi kumwacha.
Sasa nini?
Mimi sijapata sababu ya kumwachia. Yaani mimi naitafuta sababu. Nitamwacha.
Sasa kwani wewe unachong'ang'ania unang'ang'ania nini wakati muda umepita?
Bwana wewe, mimi nimekwambia natafutia sababu.
Sasa wewe sababu hiyo unayotafuta wewe unatafuta tena sababu gani? Zile si umesema zimeshindikana.
Ndio zimeshindikana, manake bado naendelea kunitafutia.
Sasa mfukuze. Sasa si umfukuze tu, kwa nini lazima sababu?
Sasa nimfukuze yani bila yani sasa wewe ndio nikurupuka tu yani asubuhi nianze kumfukuza.
Wewe unataka unaua urafiki. Huko nako takaona taka mambo ya kuharibiana.
Sasa sikia, mambo yasiwe mengi. Mimi wewe nimekuelewa. Leo hii sijui juma ngapi? Mimi wewe nipe siku mbili. Nipe siku mbili.
Yaani uendelee tu kukaa naye.
Sio naendelea kukaa naye. Yaani siku mbili hizi nataka niforce. Yaani niforce mpaka nipate sababu ya kumwacha. Hilo limeisha hilo.
Wewe tafuta tu sababu yoyote ya haraka haraka hapo, mwagia hata maji kitandani hapo ionekane alijikojolea, mfukuze. Kwani wewe unataka sababu unayotaka wewe mpaka iwe kubwa anzishe yeye?
Sasa kumsingizia kwa nitapata dhambi nimwagie maji si yatakuwa maji.
Sasa mbona hii yenyewe hii dhambi wewe toka pale hadi leo hii si dhambi hii bwana wewe.
Sasa wewe nimekwambia kwani siku mbili utashindwa kuvumilia siku mbili? Unisubiri siku mbili mimi namwandikia taraka.
Sasa mimi hapa hizo siku mbili ulizosema hizo mimi nakusikiliza hapo, nikiona zimepita siku mbili bwana wewe, yaani ninakwambia tu kama rafiki yangu. Zikipita siku mbili usinilaumu. Mimi nakwambia kabisa. Mimi hapa kimenikaa sasa saizi. Kitu iko kimenikaa na ibidi nikitoa kitu hicho kilichonikaa iko.
Sasa mbona kuna nini kuchimbana mikwala sasa?
Sio kuchimbana mikwala. Wewe naona sasa inaonekana sasa saizi habari inakuwa ngumu, wakati ilikuwa tu habari tu ya nani siku nne. Wewe ulisema siku nne wewe mwenyewe kutoka mdomoni mwako mo. Ndio hicho kinachoniuma mimi kwa siku nne zile, mbona mpaka leo?
Kwani wewe wasiwasi wako ni? Si tumekubaliana mimi na jinsi. Wewe si umegonga hapo nyundo moja, mimi nimeamka na nguo hivi hivi.
Sasa mbona zimepungua?
Nguo zimepungua, mimi niliona joto nimevua tu shati ili kubaki na singalendi nipunge upepo.
Sasa ukiona joto suruali.
Joto ndani. Sitavua, nitakomaa tu. Wewe usiwe na wasiwasi, nipe siku mbili.
Afadhali hata ningekuta na kanzu kidogo ungenipa afueni, lakini inaonekana sasa singelendi wewe singelendi hii saa hizi bwana wewe ulikuwa na shati la mikono mirefu.
Sasa joto, mimi joto nikiona joto. Sasa haina shida, mimi nikitoka hapa naenda kuvaa na koti. Ila ndani ya siku mbili hizi, yani siku mbili hizi hata ikionekana amekohoa. Umeelewa? Yaani ikishindikana kabisa nitanitazamisha hivi, tukitazamana akikupila tu namuuliza kwa nini umekupila? Hapo hapo taraka. Yaani mimi ndo namgonga taraka. Yaani safari, yaani sio ninatafuta sababu, naenda kuforce.
Na nani sio hata kama ukinani wewe ukilala ukiona tu umeamka usiku wa manane yeye amelala na koroma, mpige ngumi kichwani itamuuma tu kidogo, atakuwa na hasira. Ukinani unaona mwambie kwa nini unakoroma, unanitia tena kichwa, kintoka tu damu ita lazima tu hata nani huyo itakuwa inamuuma hapa, atataka tu kuna nini.
Limeshaisha sasa. Wewe ungenipa mbinu hizo toka zamani.
Sasa
Ili wakati sasa mimi nimeshamwacha. Mimi na wewe tugombani.
mimi ndo nashangaa.
Pete na kidole tu kwanza tugombane kwa sababu ya mwanamke.
Sasa mimi basi nikakaa huko nikakaa mimi nikasema wanangu sana mpoka huyo wanangu. Sasa ilianza kunijia mawazo ya kipumbavu.
Basi wewe ulienda mbali sasa, mimi sijafanya chochote.
Yakaanza kunijia mawazo ya kipungu, mimi atakuwa na mpoka huyo.
Yeye analala upande ule kule, mimi upande huu. Hamna kitu kama hicho.
Basi wewe fresh wewe mwanangu, nyinyi nendeni mkapumzike.
We
Nyinyi mkalale fresh.
haina noma.
Mimi hapa nitakuacha hizo siku mbili hizo hapo hizo. Alafu siku ya tatu wewe utanipigia, utanipa jibu.
Hilo baba limeisha hilo yaani hilo so yaani nakwambia wewe tayari mpate kwa mama yake. Unaenda kumaliza hapo anarudi tena mikononi mwako.
Fresh nanchukua kama kawaida naendelea kupoka.
Lakini shuruma umeacha?
Baba, nimeacha saizi hapa niko fresh.
Hataki mambo hayo, mimi amenisimulia.
Sasa si ndio nimeacha kwa ajili ya hiyo ili nirudie mke wangu siku mbili.
Basi hilo limeisha. Siku hizi haina noma.
Nyama.
Yo! Namaliza mwanangu.
Maliza mwanangu.
Haina noma fresh.
Fresh.
Wewe nimalizie usingizi.
Malizia mwanangu usingizi.
Haina noma.
Poa.
Shemeji, habari za saa hizi?
Be. Salama vipi?
Salama kwema?
Kwema, niambie.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, naona mihangaiko hiyo.
Unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu.
Haya tu.
Sasa shemeji, njoo kwanza, kuna jambo moja nataka tuzungumze hapa. Njoo kwanza hapa dakika moja nikupe umbea kwanza. Si unajua hapa duniani bila umbea hatuwezi kuishi.
Kweli shemu, niambie.
Vipi lakini huko utokako amani kabisa?
Amani kabisa imetawala.
Sasa bwana shemeji, mimi kuna jambo moja linanitatiza. Sijui hilo na wewe unalifahamu kuhusu huyu bwana Jeilanzi huyu na rafiki yake Duma. Na kama unavyojua kwamba bwana Jeilanzi mawiki yaliyopita alishamuacha mke wake. Sasa inaonekana yule mwanamke bwana Duma ameshamuoa anakaa naye nyumbani kwake. Sasa inaonekana tena bwana huyu Jeilanzi anatoka kwake anakwenda kwa bwana Duma kwenda kusumbua, eti anasema anamtaka mke wake, anamtaka mke wake. Sasa jambo kama hili mimi linanishangaza. Wewe unalichukuje, yani unalizungumziaje au unalichukuliaje jambo kama hili?
Kwa hilo shemeji, hata sikushauri kwa sababu yale mapenzi waachie wenyewe watayamaliza. Hata hivyo nilikuwa napita tu nikaona nikusalimie.
Lakini ni sawa swala la mapenzi, lakini mimi najiuliza huyu bwana Jeilanzi ana matatizo gani? Kwa sababu sio mara moja anakuja ananielezea haya mambo, ananielezea haya mambo, lakini nashindwa cha kumshauri kwa kweli. Sasa maamuzi mengine ambayo anayachukua mimi yananishangaza, kwa sababu yule bwana Duma ameshamuoa yule mwanamke, anaishi naye kwake kama mke wake. Sasa mimi hapo nakuwa nashindwa kuelewa kweli hapo.
Hawa watajua wenyewe shemu, watayamaliza yatuhusu. Tuangalie tu ya kwetu kiukweli.
Ya Ngoso tumwachie Ngoswe.
Kabisa.
Basi haina shida shemeji yangu.
Haya poa.
Haya, kila la heri bwana.
Haya sawa.
Mimi nipo hapa bwana na kazi yangu ya kuendelea kuhesabia mawingu.
Haya sawa shemu.
Haya.
Wewe Duma,
Oi.
njoo. Oi oi oi, nini njoo nje huku Jeilanzi hapa.
Nani? Hapo anakuja.
Faster. Vipi kwani wenyewe mbona sielewi mimi hapa?
Vipi mambo vipi, tusalimiane kwanza.
Tusalimiane nini wewe mbona nani?
Ngoja kwanza.
Sikuelewi, ngoja nini sasa? Sasa huko mbona funga sasa?
Njoo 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 tuongee huko kwanza.
Mbona unafunga? Tuongee nini?
Mbona unakuja kwa moto mwingi inakuwaje mwanangu asubuhi? Mbona moto mwingi?
Sasa unanipelekaje nje wakati kitu chenyewe kiko huku? Sasa unanipeleka nje wakati mtu mwenyewe yuko ndani, sasa nje huku mimi najiani.
Mimi nakuleta nje huko ili nataka yule ndani kule asisikie, atasikia zogo kwa sababu si yule tunamchezea mchezo, atajua.
Sasa wewe unacho kwa chikokoo hiki cha kung'ang'ania kitu hiki kwa sababu gani? Wewe ulisema siku mbili, leo siku ya 9, kwani wewe shida nini?
Hakuna shida, na mimi ndo nilikuwa na yani kwenye harakati za kumwandikia, yani ndo nilikuwa nataka nimwandikie leo hii.
Bwana wewe hapo tayari umenigeuka. Wewe tulikubaliana ulale na suruali, mbona leo umevaa taulo?
Sasa taulo sio mnikurupusha, mimi nilikuwa nataka najiandaa nikaoge.
Bila kukukurupusha wewe si ungetoka uchi hapa nje.
Sasa uone hata singalendi huko nimevaa singalendi huko sijatoka tumboni.
Taulo hili dalili ya nini?
Hamna dalili ya kupumzika tu, mimi sio nataka kwenda kuoga.
Bwana wewe mimi umenigeuka. Hapo mimi nilijua tu kwamba wewe hapo kwa yule pale lazima wewe unafikiri mimi ningeng'ang'ania kuja huku kila siku ndio unachoking'ang'ania wewe iko na mimi nataka hicho hicho.
Sasa wewe kila siku unakuja kila siku, wewe nimekwambia mimi natafuta site nimwache mimi wewe ilibidi usikilizie nikwambia wewe nimemwacha uende kule ukanichukulie kule kwa wazee.
Hapa saizi sisikiliza, hakuna cha site wala hakuna cha kitu gani. Mimi hapa nimekuja nataka niondoke naye. Umemwacha hujamwacha hilo mimi sijui.
Sasa sauti atasikia ndani huko, atajua dili letu, atastukia, tutaharibu. Tusiue urafiki wetu kwa sababu ya mwanamke. Mimi wewe namwandikia talaka na kuachia.
Mimi leo nauua. Mimi leo nauua urafiki wewe siku 2 hadi siku 9 kitu.
Sasa unataka kuua kwa vipi?
Yaani unachong'ang'ania iko ndio ninachokushangaa wewe. Nakushangaa mimi kipengele hiki.
Sasa usinishangae, yaani itakiwa wewe utulie mpaka mimi nitopo kupa majibu ya kwamba saa hizi amerudi huko.
Sasa nitulie nini?
Umeelewa?
Kwani kuna nini kinaendelea hapa?
Kuna nini kufanyaje tena wewe ndio usiongee kabisa wewe?
Kwani wewe umeniacha wewe? Kinachokufanya kila siku hapa lazima uje unakifuata kitu gani kwani? Ulinipa talaka mpaka za kuwapa majirani.
Kilichokuleta hapa kitu gani?
Wewe tulia kwanza, wewe usiongee, wewe marehemu mtarajiwa, wewe utulie hivyo hivyo. Najua utulie.
Na mimi ndo sikutaki hata kukuona.
Unafaa kunisikia. Ngoja uone sasa.
Kelele zako hizo nilikwambia tumalize kiume iwe kimya kimya.
Sio kumaliza mambo hayo yote sio wewe.
Kwani kuna nini kinachoendelea?
Kwani wewe tuliongea nini?
Sasa mjibu wewe sasa.
Sasa nijibu nini? Kumbe wewe ndo michezo yako, kama ndo ulipanga hivyo.
Sio michezo eti.
Kwani kinaendelea kitu gani?
Wewe nini wewe kibwengo naenda ndani kwanza wewe marehemu mtarajiwa, wewe tulia.
Twende kwanza. Oya.
Wewe ndo tulie kabisa.
Sikiliza.
Takubangua hapa hapa mbele ya huyu.
Sikiliza mwanangu. Wewe nisikilizie.
Nisikilizeni.
Wewe mimi mwanangu tunamaliza kiume. Twende kwanza mke wangu ndani. Twende kwanza.
Wewe utamuisha. Utaona.
Umesikia mwanangu Lanzi? Yaani hapa hapatakiwi kabisa yani kuleta fujo. Yaani hili swala ni dogo sana. Sio kwamba swala la kumwacha mwanamke mimi siwezi au haliwezekani.
Sasa mwache.
Sasa mimi hapa mimi nataka tu nikuchane tu ukweli.
Unichane nini?
Umeelewa? Hao hapa wanawake tu wapo tu. Umeelewa? Hao wapo wengi sana duniani. Mimi na wewe tusigombane kwa sababu ya mwanamke. Hapa wewe cha kufanya, mimi mwanamke, yani nikwambie tu ukweli kutoka moyoni. Ndio maana nimeenda huku kona kona zinakuwa nyingi. Wewe mwanamke mimi siwezi kumwacha. Umeelewa?
Kufanyaje?
Yaani huyo mwanamke huyo siwezi kumwacha. Katika wanawake nilioko wanawatafuta mimi mwenye sifa hizo duniani hapa. Sifa zote huyo anazo, ndio maana siwezi kumwacha. Kwa hiyo cha kufanya, wewe nitafute mwanamke mwingine. Ukimuona wewe ndio niambie mimi kwa gharama yote tukamuoa, lakini sio mimi tena nimwache huyo. Alafu wewe uje kunichukua akae na wewe tena. Hilo haliwezekani. Yaani hilo haliwezekani.
Sasa haliwezekani kwa sababu gani?
Bora tu yaani kama urafiki bora tu. Yaani haliwezekani, mimi nimempenda. Yaani sasa hizi moyo wangu yani wote upo kwake yeye.
Sasa wewe kama moyo wako upo kwake yeye, mimi hapa na mimi moyo wangu upo kwake yeye.
Wewe ulimwacha, wewe ulimwacha.
Nilimwacha vipi?
Wewe
Nilimwacha vipi? Kwa hiyo mimi silikuwa nanichanganya tu shuruma ile. Wewe unafikiri mimi nilitaka kumwacha?
Basi wewe saizi mali yangu, mimi nitafute mwingine.
Mali yako wewe tuliongea nitafute mwingine na sitaki, nataka huyo huyo.
Nitafute mwanamke mwingine, mimi nitakusaidia.
Kwa wako wewe wapi?
Sasa wewe si wangu mimi saizi.
Kwani wewe si mwanamke kwangu mimi, kwa nini mbona unang'ang'ania?
Kwa mimi si nilimuoa. Mimi nampenda, yani mimi nampenda, siwezi kumwacha.
Wewe na mimi wa kwanza kumuona.
Wa kwanza kumuoa wewe, lakini wewe si ulimwacha.
Ndio tulikubaliana, nilikufuata wewe kama rafiki yangu kuja kukuelekeza, mbona unang'ang'ania sasa?
Sasa mimi nimenasia hapo, mimi siwezi kumwacha, wewe nitafute mwanamke mwingine.
Bwana wewe sasa sikiliza, mimi hapa mimi masela mimi si mind. Mimi nimekwambia nataka huyo mwanamke sasa hivi.
Wewe nitafute tu mwanamke mwingine. So
Nitafute mwingine vipi wakati huyo yupo? Sasa wewe hapo huyo mimi nanchukua kwa nguvu nguvu.
Hawezi kumchukua kwa nguvu sasa hizi wewe mke wangu.
Sasa mke wako vipi? Kwa nini? Ngoja kwanza. Wewe kwa nini tulikubaliana nini? Wewe haya sasa ilikuwa makubaliano.
Yalikuwa makubaliano.
Sasa mbona unanigeuka?
Sikugeuki, ila taratibu ndio imegeuka, yani mapenzi, yani mimi moyo wangu, yani moyo wangu.
Sasa unavyoona wewe moyo wako umemuelewa na mimi ndio umemuelewa hivyo hivyo.
Basi tukae naye wote.
Huyo mimi wangu tukayana
Mimi siwezi kumwacha tena, nikakuacha wewe, ulimwacha mwenyewe makusudi.
Wewe umesikia? Mimi hapa wewe nimekuja, mimi nimejipanga, umenielewa?
Mimi hapa siogopi cha mimi siogopi upanga, siogopi hata kutoa bunduki.
Mimi biashara za nani sasa? Sio uogopi upanga.
Hapa mimi niko tayari.
Nakwambia hivi, mimi hapa ili ujue kabisa kwamba mimi leo sijaja kwa masiala. Nimekuja serious.
Ndio.
Nimekwambia shetani amelala hapa hapa. Sio masuala ya shetani, shetani amelala hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa hakuna kilichoharibika, mimi naenda kumuua sasa.
Hamna cha Bora uniue mimi.
Nini? Nini? Mimi wewe sikuoni ninakumua yeye.
Oya, bora